Hiyo ndio topic. God has the record of his people. Maana katika dunia hii, nataka nikuambilie dakika chache uelewe rekodi kwa Kiswahili ni nini, sikunisaidiane. Habari zako basi, Mungu ako na habari zako, ako na rekodi zako na za kila mtu katika dunia hii. Alimwambia Yeremia, nilikujua kabla ya kukuumba katika tumbo la mama yako. Bwana sana na kumbe yule ya mwaite ya mweni kama chidukite ukoko kambi wanguja mwenyewe hiyo niyo kutabaja oye mwenyewe akamba meki kuja mama yako nikalikujua, nikakuelewa, nikakaririria. Kwa hivyo inamaanisha ako na rekodi zako, na hivyo kama ako na rekodi zako, inamaanisha pia mashetani wanakuanga na rekodi zako. Na Bwana nikasikia usiku akininenea sana, akaniambia, mtume, utakapoingia kila rekodi iliyoandikwa kwa watoto wangu na washirika hawa, hakikisha umefuta zote, kila andiko lililoandikwa kinyume na maisha yako nitakuombea leo likafutwe kwa jina la Yesu. Wengine waliandikiwa wakaambiwa wanapata watoto, wengine wakaambiwa watawafaulu katika maisha yao. I prophesy in the name of Jesus Christ as an oracle of God. Kila andiko waliloandika kinyume chako, wakaandika kinyume na watoto wako, wakaandika kinyume na nyumba yako, kila andiko lililoandikwa linasema leo litafutwa. Maana waliandika. Mungu ako na rekodi zako, na shetani pia kuna rekodi zingine. Ukitenda dhambi, ukifanya ili anaandikaga. Sasa kazi yangu ni kufuta rekodi zako kule kuzimu walikoandika, maana kuna habari zako ziko na watu. Ona anowise na familia yako, ona aliyowise na mzi wako, lakini lesini syandikiwezi kawabaibandokazonga nami nakuja kama mtume, kama utaniallow dakika chache, nitafuta kila andiko waliloandika kinyume na nyumba yako, waliloandika kinyume na watoto wako, waliloandika kinyume na kazi yako, wakasema utafanya kazi lakini mapato ni kama ya mende. Hizo andiko waliloandika nitakuombea leo zikafutwe katika jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Kila walichoandika Bwana Yesu akusaidie kikafutwe. Inasema kikafutwe, alafu kuwe na habari mpya katika maisha yako. Bwana akalete habari zingine vile walivyokujua. Bwana afute hizo habari na alete rekodi mpya katika maisha yako. Yeremia anasema naye nini? 22:29 mami. Ee nchi, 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 isikie neno la Bwana. Bwana anasema hear the word of the Lord, ni kumaanisha ardhi iko na masikio na inaweza ikasikia.
Bwana. Andikeni habari za mtu huyu
Sikiza, andikeni habari za mtu huyu, ni kumaanisha kuna habari zako zilizoandikwa, ni kumaanisha kilima kadiri makuzuza la shusha malaria waliandika habari kinyume na maisha yako. Andikeni habari za mtu huyu. So kuna ndari ya warodi, kuna ndari ya watu wa kwenu walioandika wakasema, huyu mtu, andikeni habari za mtu huyu kwamba,
kwamba hana watoto,
sikiza, kwamba hana watoto,
kwamba mtu huyu
kwamba mtu huyu,
hatafanikiwa siku zake.
sikiza vile andiko inasema hatawahi fanikiwa siku zake zote. Na hiyo ninakuombea, andiko waliloandika wakasema hautawahi fanikiwa katika maisha yako, leo ikafutwa kwa jina la Yesu. Unaona maisha ya watu wengine ni ngumu sana, na leo nilikujanga na revelation ya kunawisha na nikakupea bulozi, maana ninajua Luka kalakabikiriririna rashusha lalia uendage na bulozi vikiingana unajisaidia. Sema amen. Maana habari zako ziliandikwa katika dunia hii, wakasema hauna watoto, Na hautawahi faulu katika maisha yako yote. Sema sio mimi. Bwana asifiwe sana. Hebu rudia mami, usome tena.
Ee nchi, nchi, nchi,
Ee nchi, nchi, nchi,
lisikie neno la Bwana.
lisikie neno la Bwana.
Bwana asema hivi:
Anasema namna gani Bwana?
Andikeni habari za mtu huyu
Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote.
Hatawahi fanikiwa katika siku zake zote. Na ninakuombea ikiwa tunaelekea mwezi wa nne, ukafanikiwa kwa maisha yako, chochote utakachofanya kikafaulu, maana waliandika habari zako, hautawahi fanikiwa. Unaweza ukafanya kazi sana dunia hii na ukaenda waikinduka wana maana ukakwata wata Yakobo. Yakobo alikamatwa na mtoni wake kila mara na kusimuliaga hiyo andiko hapa, akawa anafanya kazi miaka hii 20, anamuuliza Labani, miaka hii 20 nimefanya kazi, kondoo zako miaka 6, hata wale walioliwa na simba na ndugu, mimi I replace them. Nili replace, kureplace ni kuikata, eh? Kurejesha wale walioumwa wakafanywa takataka, aliondoa akaweka wale wazuri. Alafu miaka 7 akafanya kazi, badilishiwa, akapewa kikitu, nikiangalia kule kinaangalia mashariki. Sema sio mimi. Jobu unaweza badilishiwa uigokomea miaka moja kibeti. Mwangalio wa kwanza hapasi kuoleka before yule mwingine aoleke. Bwana asifiwe sana. Akabadilishiwa, akasembanishwa. Na unajua kawaida yao kama umelala leo kakukulililili na asubuhi riku kakakakakaliona sisi walai. Bwana asifiwe sana. Hiyo jitafsirie. Tena afanye miaka ingine 7. 7 plus 7. 14 plus 6.
20.
Hadi 17. Eh? Mchana jua likanipiga, usiku baridi ikanipiga, lakini umekamata kila kitu changu. Uniwanzeza hivyo, kwani hatia yangu ni nini? Anamuuliza hatia ni nini kwa Kikamba? Indi mavĩtyo makwa nĩ maũ? Na unakwiki hata yani miaka mĩongo ĩlĩ yonthe Bwana angamana. Hapo ndipo alielewa na revelation ya Mungu wa baba yake. Mtu aseme amen. Na akaanza kuomba, targeting the God of my father Ibrahim and the fear of Isaac. Hapo ndipo aliko inasemanga baba yake akamtokea Labani, akaomba, malaika akamtokea usiku alipokuwa amelala, akamwambia usimfanyie neno jambo lote la heri Yakobo, maana Mungu wa baba yake alinishukia usiku nikiwa nimelala. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo upangwe nake nitakupigania katika jina la Yesu. Kuna vita vingine hauwezi, zinahitaji baba yako. Hata ukiaccess kwa anga, kuna mahali utafika na huwezi fika, maana spiritual inaendanga in levels. Leo kama uling'oa pepo moja, kesho utasema mbili kwa sauti, tatu zitang'oka. Unakuja level tu ufike useme mbili kwa sauti, saba waondoke. Inaendanga katika level. Sasa mbaya, mnainuliangwa kidogo, mnalewa na mchungaji kidogo kidogo. Sasa uking'oa mbili tatu, unaona hata wewe unaweza ng'oa kama baba yako. My friend, wenda ukuwa ya peidi. Oisoma olala idonelwa yesoma. Oikola yangie iko hapa. Tulikuwa hapa tukishoot. Bwana asifiwe sana. Maana yale mafuta yaliyokusaidia rika kurika kadana sasa walia. Gehazi alikuwa anaona Elisha ni mjinga, alikataa pesa. Na pesa ni ndio, lakini Elisha ndiye mtu. Mwina hata hiyo. Hakuna hiyo tono ina tata kwa kuna ndugu na kelea pesa hata. Kaseka kapitia mlango wa nyuma. Tuzipo jina kamtioki. Kama vito. Mwina hata hiyo. Aliye mzee kawapatia pesa. Ugonjwa.
Ya yule jamaa jemedari pale, sijui ni Naamani ama nani, kaseka kaibeba. Bwana, ni vizuri uchunge wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Nisomee, malizia hiyo. Hatafaulu.
Bwana asema hivi,
Anasema namna gani?
andikeni habari za mtu huyu
Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu sita hatawahi fanikiwa siku zake zote.
kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote,
Tusome the context.
maana hapana mtu katika wazao
Maana hapana mtu katika wazao wake.
atakayefanikiwa.
Sikiza, yaani una katika uzao wako nundu ni kwandikiwe utoa wako hai mundu ukaila ona uzao wako. Sema Bwana Yesu, inua mkono mmoja juu, mwingine wekelea kwa kifua. Sema Bwana Yesu, kila andiko waliloandika kinyume na familia yangu leo nikafutwe, nitafaulu, nitapenya kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ehe, hautawahi faulu. Hiyo ingine ni uzao wa uzao wa Daudi.
Katika wazao wake
Ehe. Enda.
atakayefanikiwa.
Ehe.
Akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi.
Enda Nahumi, enda Nahumi chapter 1. Maana Mungu anasema sasa hangaiko imekwisha.